Ni machinga anatoka kule Ubungo Kibangu, na kwamba aliona ile video akiwa hapa posta hapa ya zamani, aliweza kuona ile video ya ambayo ilikuwa ina ujumbe wa mwenyekiti Tundu Antipas Lissu akisema kwamba watakinukisha. Sasa na hiyo ilimfanya yeye apate jakamoyo na kuanza kuchukua kurudi nyumbani na kutana na watu kijiweni pale Ubungo Kibangu, sio maskani, nakuta watu wanaipitia ile video, na baada ya hapo akatoka akampigia askari ambaye ni ndugu yake huko, anasema anatoka kule kituo cha Tabata Relini, na ndugu yake akamhakikishia kwamba jeshi la polisi linachukua hatua stahiki. Lakini mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 4 akaitwa. Mkumbuke tarehe 9 mwezi wa 4 ni tarehe ya msingi sana, ndio siku ambayo mwenyekiti alishikwa akiwa kule Tunduma. Lakini kumbe wakati huo huyu machinga yeye alikuwa amefanikiwa kwenda kuchoma pale hapo Penn Central Police, akatoa statement yake akaiandika, na tunafahamu ambaye alitokea. Sasa leo mwenyekiti ameweza kumpitisha yule shahidi katika ushahidi wake ambao maelezo yake ambayo aliandika kule polisi, na kuweza kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo huyu shahidi huyu asiaminiki. Alichokisema alichokiandika katika ushahidi wake, maelezo yake kule polisi yanatofautiana kwa sehemu kubwa sana, au kina kosa maelezo mengine ambayo leo kwa kama anataka kuyapachikia na kuyaongeza, na mwenyekiti ameweza kuonyesha kwamba huyu mtu hata kitambulisho cha NIDA hana. Simu alituambia, anasema na yenyewe simu ameshapoteza tokea mwezi wa 10. Huyo mtaalamu wa kusafu Facebook na WhatsApp na nini tokea mwezi wa 10 mwaka jana mpaka leo hana WhatsApp, hana hiyo simu. Na baadaye ni kwamba huyo mtu akatoka hapo akasema na ndugu yake ya Tabata Relini polisi, akuweza hata kumuonyesha huyo mtu. Lissu alimuuliza, je, utambulisho wako wa NIDA kama unao, je, majaji uliwakabidhi? Hapana. Una leseni ya kufanya biashara? Hana. Wapi tunajua unanunua, unasema nunua hata hizo bidhaa zako pale Ilala Boma sokoni, uziko wapi? Aweze hata kuonyesha. Basi ilikuwa ni kwa namna moja ilikuwa kwa Kiingereza wanasema it was painful to watch, yani kwamba huwa inaumiza sana hata kuangalia, kwa sababu mwingine unapata hasira zaidi unaposikia, unasikia na nani, wakati mwingine unapata shida, unaweza kupata vidonda vya tumbo kutokana na ushahidi wa namna ile, kwamba unaweza kuona hivi watu wenye akili timamu wanaweza kuwa na ushahidi. Hata mwenyekiti alimuuliza, wewe una akili sawa sawa? Una akili timamu? Ikawa ni hivyo. Serikali inataka kupinga, lakini masuala yaliendelea. Mwisho wa siku ni kwamba ushahidi ule, shahidi amemaliza. Hata serikali hakuwa na kuweza hata kuweza kumpinga katika yale ambaye mwenyekiti aliweza kuonyesha utofauti wa maelezo yaliyoandikwa polisi.